Acres 10 years ago are now in plots of 50 by 100.
All right.
How will we, we will continue complaining about food security if our arable land, the less than 10% that we have, is being taken over by real estate.
Thank you.
We should encourage the real estate to go to the dry regions.
Yes. Yes, I hear you. I hear you, Sami.
Yes.
Thank you so much. I really want us to make progress and try to talk about leadership just a short while. But before that, I want to welcome Stephen Owoko, law and governance expert. Karibu sana to the program. Before we move to the leadership bit, let me just get your 2 cents on perhaps solutions very quickly as far as matters of food insecurity is concerned, because you're trying to establish the fact that this has been a perennial issue over successive governments, and this is the theme for this year's Madaraka Day celebrations. From where you sit, what can we do to deal with this particular issue?
We have a lot of, it is said, I don't have the right data, that 90% of the land in this country is in the private entity and is being hoarded. It's not being utilized. That's where we have to begin. So that most of the land we have has to be utilized for agriculture, because agriculture is the backbone of this country. The second thing, we want to go back to the basic where we began. We used to have what we call AFC, Agricultural Financing Corporation. We have to use what we have, we call GGGCU, KFA, that used to provide fertilizer, and then we used to have those marketing boards. So long as we go to what we call contract farming, we go back to where we were, because that is where we lost it. When those institutions fell, food production, agriculture no longer became profitable. So from the time we left them to the cartels or private enterprises, now they started exploiting the farmers.
All right, Stephen, just hold it there for a bit. I'm being informed that it's time for us to head over to Bungoma. Let's just listen in and watch what is happening as the president is making his way around the field.
Wapi shangwe na vigelegele wanafunzi? Karibu Mheshimiwa Rais, karibu utuongoze kwa sherehe ya Madaraka. Makofi. Moja,
No.
mbili.
The plane is not.
Agripreneurs, wapi shangwe na vigelegele? Peperusha bendera Agripreneurs. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe makala ya 61, sherehe ya Madaraka. Makofi. Moja. Karibu Mheshimiwa Rais. Agripreneurs, wapi makofi ya shangwe kwa rais? Makofi. Peperusha bendera rangi ya kijani kibichi. Kilimo lishe bora, kilimo lishe bora. Makofi. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya Madaraka. Walio kwenye jukwaa rasmi, tumkaribishe Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Arap Ruto.
Asante sana, asante sana mwenzangu.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante Maroon Commandos. Asante Maroon Commandos kwa kuweza kutuelekeza vyema kabisa. Tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa wale ambao wamevalia kofia zisizo rasmi, tuweze kuzivua kwa heshima.
Barabara kabisa, msikilizaji, tutakuwa tunashuhudia na kusikiliza wimbo wa taifa na vile vile wimbo wa Afrika Mashariki.
Sasa hivi vikosi vyote vya usalama vipo tayari. Ni wimbo wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki unaotukutanisha. Sauti ya makamanda katika vitengo mbalimbali.
Mkuu wa gwaride hii sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ruhusa ya kuweza kukagua gwaride la heshima lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya.
Anapata idhinisho, anaendelea kuweza kutafuta idhinisho kutoka kwake Rais, yule mkuu wa gwaride, angalau waweze kumpa idhinisho. Tangazo haya kumbuka yanakujia moja kwa moja kupitia KBC Channel 1, Runinga Taifa, vile vile Radio Taifa, KBC kituo chetu cha Kiingereza English Service, pamoja na Kongo FM.
Asanteni kwa heshima, tunaweza keti tafadhali.
Anaelekea moja kwa moja rais.
Anayemsindikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Jenerali Charles Mreu Kahariri. Siku ya leo.
Asante sana. Kumbuka Charles Kahariri ni mara ya kwanza anasherehesha pia siku kuu za Madaraka. Itakuwa ni katika historia kwake kwamba alifanya hii katika kaunti ya Bungoma. Anamsindikiza Mheshimiwa Rais, na hivyo basi wote wanapiga misamba.